Bana, karibu sana mtazamaji wa Elly Media, hapa ni Elly Media na kazi yetu ni ile ile tukuweza ku unlock hizo information zote kale ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Moja kati ya vitu ambavyo natakiwa ufahamu kabisa kwamba Harmonize aliondoka katika record label ya WCB Wasafi, lakini kuna baadhi ya watu ambao alikuwa apikiki nao chungu kimoja, yani namaanisha mtu mzima Sallam SK. Na Sallam SK mwenyewe aliweza kuthibitisha kwamba hajawahi kumkubali msanii Harmonize toka anasaniwa katika record label ya WCB Wasafi, japo ilikuwa ni mienendo tu ya kufanya kazi, ilitakiwa wafanye wote kazi, lakini Sallam hakuwahi kumkubali. Ni kwamba Harmonize alikuwa anakubaliwa na Diamond. Sasa baada ya kuwa Harmonize ametoka katika record label ya WCB Wasafi, kuna party ambayo ilikuwa ni ya meneja wake Harmonize ambaye anafahamika kama Jembe ni Jembe, ilifanyika maeneo ya ilikuwa ni maeneo ya Element, lakini inasemekana Sallam aliweza kufika maeneo hayo na muziki ukazimwa. Lakini hizo ni baadhi ya vitu ambavyo vimeshawahi kuhappen kutokea kati ya mtu mzima Harmonize pamoja na Sallam SK. Lakini kwa hichi ambacho amekifanya Harmonize kimeweza kuonesha kwamba ni jinsi gani Harmonize bado anahitaji utofauti yeye na record label ambayo alikuwa akifanya nayo kazi, au bado anahitaji kuwepo na utofauti yeye pamoja na Sallam SK. Yani kwa hichi ambacho amekifanya ni kama vile katuma barua ya maombi ya kuwepo, yani kama kabifu fulani kaendelee hivi. Kupitia katika ukurasa wa IG wa Harmonize ameweza kuposti posti fulani hivi ambayo imewafanya Watanzania wengi waweze kufikiria tofauti na kusema kwamba huenda sasa amechokoza mzinga wa nyuki. Yani alichokifanya Harmonize kaposti picha fulani hivi, yupo anacheza nyimbo yake na kaandika hivi: kaka, nikajua bosi wangu wa zamani duniani wawili wawili jamani, na unavyopendaga kupati, yani ni yeye kabisa. Yani sasa watu wameweza kwenda mbali na kusema kwamba huenda huyu amemtaja Mendez. Nataka nikufikishe kwenye comment section. Vink TZ ikasema ana force beef from Seleleko, tumemkwepa. Mmoja akasema mbona achezi wimbo wako, mwingine akasema yani Mr Mendez, mwingine akasema salamu au tale nini, huyu mwingine akasema we PL twin brother, huyu mwingine akasema kweli wawili wawili PL pure kabisa. Huyu mwingine kaweka tangazo sitaweza kulisoma. Huyu mwingine akasema umedhani kama mimi. Huyu mwingine akasema huyo ni Sallam SK. Huyu mwingine kaweka emoji za fire, huyu kaweka emoji za kulia. Huyu mwingine kaweka emoji za strong. Huyu mwingine akasema bosi wako wa zamani kwa maana ya Sallam SK au sio? Huyu mwingine akasema hii sio yako, ipo siku nyingi. Huyu mwingine akasema nakubali kaka, una urura. Huyu mwingine akasema noma sana. Huyu mwingine kaweka emoji za fire, na mtu ambaye anafahamika kama Sudi Platinum kaweka emoji za kukubali. Na huyu Naiza Smart kasema haha. Huyu mwingine kasema ndo yeye, uoni tumbo. Hizo ni baadhi ya comment ambazo ziliweza kudondoka kupita katika ukurasa wa Harmonize, lakini kikubwa ni pale watu ambao hisia zao nyingi zimeweza kwenda kwamba huenda Harmonize katika ile ameweza kumlenga mtu mzima Sallam. Sasa kikubwa ni pale ambapo tumeamua kupita katika IG ya Sallam ni kuona ni kitu gani ambacho mtu mzima Sallam SK ameweza kukifanya. Ukipita katika ukurasa wa Sallam SK kwa haraka haraka utakuta posti yake ambayo ameiposti ni posti ya mwisho kabisa. Mtu mzima Sallam SK hajaweza kumjibu Harmonize, lakini ameweza kuposti picha ambayo yuko na Diamond akasema tupo zetu Guinea Conakry, tunajitangazia nchi yetu, afu akaweka bendera ya Tanzania. Sasa nataka nikusogeze katika comment section, watu wameweza kusema vipi. Babu Tale kasema mbona sioni picha ya mlima. Huyu mwingine kasema can I please get an email? Huyu anaomba email ya kina Salam. Huyu ambaye ni Miss Kigwangalla ambaye ndo waziri mwenye dhamana ya utalii kasema Tanzania ni forgettable, afu kaweka strong na emoji za fire. Huyu mwingine kasema my heart in two pieces, afu kaweka emoji za love. Huyu mwingine kasema bosi anakonda, mfanyakazi anazidi kunenepa, yani anamtaja Diamond Platnumz, anasema anakonda alafu Sallam anazidi kunenepa. Huyu mwingine kasema kaimbe nyimbo ya taifa jukwaani ili tujue unaitangaza Tanzania. Ni mtu mmoja anaitangaza Bongo, sio nyie mnajitangaza nyie na sio TZ bwana. Wewe mla hela za dogo. Mtu mwingine kasema hongereni sana. Huyu mwingine kasema meneja. Huyu mwingine kasema Mendez, afu kaweka emoji za love. Huyu mwingine kasema much love to you guys. Hizo ni baadhi ya comment ambazo ziliweza kuruka kupitia katika ukurasa wa IG wa Sallam SK, lakini Sallam SK hajaweza maybe na yeye kutumia nafasi yake aliyonayo kuweza kumjibu Harmonize kufuatia hichi ambacho ameweza kukiposti. Lakini sisi tuna imani kwamba mtazamaji wetu kama mtazamaji wetu utakuwa na maoni yako, lakini maoni hayo ni vizuri ukaweza.
Kuyadondosha kwenye comment section, na ukishadondosha maoni yako sisi tutakujibu. Boom shakala.